Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bilevo ba Herode.
Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri sana wa muziki wa Bongo Flava, nadhani utakuwa na shauku kubwa na hamu ya kutazama video ya Shusha ambayo ni ya Baba Levo ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz. Sasa Baba Levo amekuwa akitualeti muda mrefu sana kwamba video itatoka, video itatoka, na hatimaye nahisi muda wa video kutoka umewadia, kwa sababu siku ya leo Baba Levo aliweza kututease, aliposti kitiza fulani cha video kifupi tu ambacho kinaonyesha wakiwa location wanashoot ile video, alafu baadaye akaweza kufuta, kitu ambacho kimepelekea kuibua maswali mengi sana kwa watazamaji kwamba ni sababu gani ambayo imepelekea Baba Levo ameweza kufuta ile klipu fupi ya video ambayo alikuwa ameiposti katika Instagram page yake. Lakini video hiyo imeonyesha kuna ubunifu mkubwa sana ambao unakuja kutoka katika video yao ya Shusha ambayo kama unakumbuka audio ilitoka ilikuwa ni Disemba 15 mwaka 2020, na kiukweli kwa kuitazama tu hiyo video ambayo ameposti Baba Levo, video fupi hii, video itakuja kuwa video ya mwaka. Nadhani itaingia katika zile video bora za mwaka 2021, kwa sababu ukitazama tu namna ilivyo unaona yes, hapa akili imetulizwa, ubunifu mkubwa umetumika. Hiyo video kama ambavyo umeitazama inaonyesha Baba Levo akiwa amepanda kwenye farasi, alafu Diamond Platnumz yupo kwa pembeni, ni kama anatoa maelekezo. Naona sijui alikuwa akimuelekeza Director Ken, kwa sababu anaishoot video hiyo ni Director Ken. Nimekuwa nikiona mara nyingi Ken na Baba Levo wanataniana kwamba si tuachie lile dude, na Baba Levo anavyoongeaga kile kiha chake kwamba si tuachie bana, tuachie. Umeona? Kwa hiyo Diamond Platnumz anaonekana ni kama vile kuna maelekezo fulani hivi anayatoa, lakini kwa upande wa Baba Levo yuko juu ya farasi na kuna sauti inasikika ikimuita Herode. Naona ameanza kujiita Herode kwa sababu kwa kuitazama ile video hata mavazi waliovaa ni kama zile video fulani za kifalme za kipindi kile cha Yesu ambazo zilikuwa zinaigizwa. Kama umekuwa ukifuatilia zile video za Yesu zile, nadhani utakuwa umeona na utakuwa unamfahamu mtu ambaye amekuwa akiitwa Herode. Kwa watu ambao wamesoma pia Biblia watakuwa wanamfahamu, umeona? Kwa hiyo Baba Levo ameamua kujiita Herode. Kwa hiyo kwenye hiyo video ni kama vile wameigiza kifalme falme fulani hivi, sababu audio inaitwa na washusha. Sasa sijui ndo wanaenda kushushana kwenye mafarasi, sijui itakuwaje, mimi natufahamu. Na Diamond Platnumz amevaa mavazi fulani yale ya kifalme falme fulani hivi. Kwa hiyo kwa ubunifu ambao unaonekana wameutumia, japo tumetazama hiyo clip fupi tu yenye sekunde 11, lakini imeonyesha taswira ya video kubwa na kali na tamu ambayo itakuja kutokea baada ya kuweza kuirelease. Haijajulikana itakuwa ni siku gani rasmi, lakini naona wameshaanza kututease kwa kuposti video fupi fupi. Imekuwa ni mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kuweza kuonekana akiwa katika mavazi hayo ya kushoot video. Nakumbuka kuna ile video yake ya aliwahi kushoot, ilikuwa kama kidogo inataka kuendana na hiyo, lakini yenyewe ilikuwa ni kama vile muwindaji. Nadhani utakuwa unaikumbuka ile, ni kama vile ana mikuki na nini, lakini hii ni kama anatoka kwenye ufalme fulani hivi kwa namna ambavyo wanaonekana. Kwa hiyo inaonekana itakuwa video nzuri sana. Lakini swali kubwa ambalo limebaki katika vichwa vya mashabiki wengi na hata baadhi ya watu wakawa wanamkomentia Baba Levo ni baada ya Baba Levo kuweza kuifuta katika Instagram page yake video ile. Watu wanajiuliza ni sababu gani ambayo imepelekea Baba Levo ameweza kuifuta. Ni kwamba Diamond amemchimba mkwala kwamba aifute, amemzuia kwa nini umewahi kuposti, kwa sababu Chibu mwenyewe kwenye Instagram page yake, sijui Insta story, hajaweza kuvujisha klipu hiyo. Lakini Baba Levo sijui ndo tuseme kwamba ana shauku na video yake, kwa sababu yeye mwenyewe ashatuambia kwamba itakuwa ni video ya kufungia mwaka kwa 2021, haitatoka nyingine kali kama hiyo, labda hajaivunje rekodi mwenyewe, umeona. Kwa hiyo sijui ni ile shauku na hamu watu waone kitu kizuri ambacho amekishoot na Diamond, ndio maana labda ikapelekea akaweza kuposti kwa muda ambao bado video haijakamilika au haijaruhusiwa kupostiwa, sasa imeweza kufutwa. Au labda management ya Wasafi imemzuia, kwa sababu wao pia hata kama wewe ndio umewashirikisha, lakini huwa wanakuaga wana sheria zao, hawafanyi kazi kiholela holela. Kwa hiyo inavyoonekana sijui Baba Levo atakuwa amezuiwa na Wasafi au Diamond Mwenyewe atakuwa amemwambia efute, lakini mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe katika Instagram page ya Baba Levo video hii haipo tena kwa Baba Levo, ameshaifuta. Na alikuwa ametufahamisha ile tarehe 15 ya mwezi huu wa kwanza kwamba ndio siku ambayo video ingetoka, lakini haikuweza kutoka kutokana na mambo mengi ambayo yalitokea. Na kwa mujibu wake alisema kwamba mtoto wa Mzee Nyange ameshauri video isitoke, ameshauri tusogeze mbele siku za kutoa video, lakini Baba Levo amekuwa akiisifia sana video yake. Nadhani tusubiri kuona ambacho kitakuwemo mle ndani. Na ni video ambayo kwa mujibu wa Baba Levo alisema imegharimu zaidi ya shilingi milioni 20. Kwa hiyo ni milioni 20 na kuendelea huko mbele. Kwa hiyo kwa upande wake anasema ni pesa kubwa sana, kwa sababu hajawahi kushoot video yenye pesa nyingi kiasi hicho. Na pesa yote hiyo kwa mujibu wa Baba Levo anasema ameitoa Simba. Simba ndo amegharamia kila kitu. Umeona, Simba ndo amegharamia hiyo gharama ya mavazi nini kila kitu. Ni kama vile amemtunuku Baba Levo na kufanya naye kolabo, lakini pia kuweza kusimamia video yake. Na kwa sasa hivi Diamond Platnumz amejitoa sana kwa Baba Levo, na hata ukitazama hiyo video hapo unamuona kama ni mtu fulani ambaye anatoa maelekezo, na kama ambavyo unajua Simba akikisimamia kitu waga hakiwagi kibovu, anatakaga kitu chake kiende kizuri na ili kitakapokuja kwa shabiki aweze kutoa pointi za msingi. Kwa hiyo amejitoa kwa asilimia 100 kwa ajili ya kufanikisha video Baba Levo inakuwa nzuri, inakuwa yenye ubora. Ndio maana ameweza kutumia gharama kubwa kama hiyo zaidi ya shilingi milioni 20 ili kuweza kukamilisha video hiyo, kwa mujibu wa Baba Levo ambavyo alitufahamisha. Kwa inavyoonekana sasa hivi Baba Levo na Diamond Platnumz ni kama wameivana sana, kwa sababu mbali tu na kuwa mfanyakazi wake pale ofisini katika kile kipindi cha mgahawa cha Wasafi FM, lakini wamekuwa karibu sana siku za hivi karibuni. Na hata ukitazama amejitoa, amempa gari. Kwa mujibu wa Baba Levo anasema ile gari amepewa na Chibu. Yaani si kusema kwamba sijui ametoa pesa wapi nini, ile gari amepewa na Chibu. Umeona? Alafu mbali na kumpa gari, tuliona ile video ya watoto wa Baba Levo wameenda kwa Simba kwa ajili ya kuomba ada ya shule, na anasema hata kodi ya nyumba kamlipia. Ndio maana amejitoa kuwa chawa Pro Max. Yaani amesema sasa hivi yeye mseme vibaya Simba, yaani atakufa na wewe. Yaani ni bora umseme vibaya yeye, lakini si kumsema vibaya Simba. Na sababu kubwa ambayo imekuwa ikipelekea anasema hivyo, anamuona kama mtu fulani special sana kwake, ni mtu ambaye amejitoa kusimamia muziki wake, maisha yake pia anamsaidia, anasaidia watu. Kwa nini ukamseme vibaya Simba? Na ameenda mbali zaidi kwa kusema kwamba kama akiulizwa ni nani ambaye anatakiwa kuanza kufa, atasema aanze yeye, lakini si Simba, kwa sababu Diamond amekuwa ni mtu ambaye anasaidia sana watu. Kwa hiyo kama Baba Levo akiulizwa kwamba ni nani ambaye unatamani aanze kufa kati yako na Simba, atachagua yeye ndo aanze kufa, alafu Diamond aje afe wakati mwingine. Kwa hiyo Baba Levo ameonekana ni mtu fulani ambaye kama ana shauku hivi ya kutaka kitu kiwahi kutoka, lakini upande wa Simba labda na management ya Wasafi watakuwa wamemzuia, au yeye mwenyewe tu ameamua kuona kwamba anaweza kuifuta. Lakini sasa ukae tayari kuweza kuona video ya Baba Levo pamoja na Simba ambayo itaweza kutoka hivi karibuni, kwa sababu tayari Baba Levo ameshatuonyesha kionjo hicho cha video kama ambavyo umeona. Ni utofauti mkubwa sana ambao Simba atakuwa ameutumia. Hatujawahi kuona ametoa video kama hiyo, amevaa hivyo au yupo juu ya farasi, na hii itakuwa ni video ya kwanza. Kwa hiyo tuendelee kusubiri, yetu macho tunasubiri kuona itakuwaje hilo dude ambalo Baba Levo amekuwa akiliimba na kulisifia kila dakika. So big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Endelea kukaa na YouTube channel yetu, tutazidi kukufahamisha mengi. Hata baada ya video kutoka, tutakuwa wa kwanza kukuletea uchambuzi baada ya kuitazama yote nzima namna ambavyo itakuwa. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.